Uhasibu Arusha kimeandaa hii bonanza ikiwa ni kuonesha upendo, ushirikiano na mshikamano kama taasisi, na ndio maana tumeandaa michezo mbalimbali. Tutaanza na mbio kutoka hapa Chuo cha Uhasibu Arusha mpaka roundabout ya kwa Msora pale, lakini tutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini mpira wa kikapu, tutakuwa na karata, bao na michezo mingine mbalimbali. Sasa mimi niwashukuru leo siku ya Jumamosi, lakini mmetikia kwa wingi sana, ni kuonesha upendo si tu kwa Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia kwa jamii nzima ya Kitanzania. Tunatambua umuhimu wa mchezo, ni kuonesha ukakamavu, kuonesha nguvu, ujasiri, upendo, lakini kuonesha kiasi gani unatambulika kwamba unaweza wachangia kwa kiasi gani katika maendeleo ya nchi yetu.
Awali yote tunapenda kutoa shukrani kwa jamii nzima ya wafanyakazi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, management ya Chuo cha Uhasibu Arusha, mkuu wa chuo Profesa Elementi Sedoyeka kwa kuruhusu swala hili lifanyike na kwa mchango wake mkubwa kwamba kushirikisha jamii ya wafanyakazi pamoja na wanafunzi katika swala zima la kufanya mazoezi, kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Pia leo siku kama maalum ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, sisi tumeamua tuadhimisha leo kwa mfumo wa kufanya mazoezi na kucheza mechi kama bonanza wafanyakazi na wanafunzi. Pia hii imechangia kiasi kikubwa kushirikisha, amini, kuongeza mahusiano kati ya walimu na stafu pamoja na wanafunzi wao. Maana tumejumuika kwa pamoja na tutacheza mechi ya pamoja kama bonanza. Kwa hii inaongeza mahusiano baina ya jamii ya wafanyakazi, amini walimu pamoja na wanafunzi kuwa kitu kimoja. Pia na jamii inayotuzunguka Chuo cha Uhasibu Arusha tumewashirikisha katika kufanya mazoezi na pia tumewalika katika shughuli zote za leo ambazo tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Kikubwa zaidi nipende kushukuru uongozi kwa kutuandalia hili bonanza, kwa sababu tunajua tuko kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, tumeenda run, jogging asubuhi, tumerudi na sasa hivi tunapata breakfast. Zaidi nipende kuhimisisha watu kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujua afya zao, kuepuka na magonjwa yasiyoambukiza, mfano pressure, sukari. Na cha ziada kikubwa ni kushukuru uongozi kuweza kutuletea wataalam kutoka Mount Meru kuja kutujulia hali zetu za kiafya. Kupima afya ni muhimu sana. Jaribu upime afya yako ujue unaendeleaje.
Michezo kwa vijana inaepusha vijana kujihusisha na mambo mengine ambayo hayafai, kwa sababu kwa hiyo muda ambao tungeutumia kwa vitu ambavyo havifai, muda huo huo tunautumia tukiwepo uwanjani tukifanya mazoezi na kushiriki kwa pamoja katika michezo mbalimbali. Ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kwanza, michezo inakusababisha uwe na afya nzuri, michezo inakusababisha uwe mkakamavu, na michezo pia ukifanya mazoezi mara kwa mara inakusaidia uweze kuishi maisha marefu na kuepuka na magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa na yanayoambukizwa pia, kwa sababu mwili unakuwa muda wote upo active.